That spirit ya kusema kitu, tuende straight into our first topic ambapo tuko kwa matatu na leo tunataka kuongea about matatu industry, yeah, and what we think of the matatu industry.
Haina kitu inaitwa customer service. They don't appreciate you when you're paying. They'll almost chase you out when you're going down. But when you're coming in, wanakubembeleza. So it's like we need to make it like any other business. Yeah? Guys, they should appreciate their passengers. Sio ati ukifika time ya kushuka unashukishwa tu kama umesukumwa nje ama unaambiwa huwezi shuka hapa mara mpaka ushuke place fulani.
Lakini wakiitisha pesa wako speedy sana, eh?
Haraka haraka sana.
Na hata ukiangalia vile nimekuwako Nyeri juzi, nimeona vile wananyanyasa wananchi, kwa sababu mnaingia kwa gari mnafinyana na bei iko juu sana.
Okay, kabla upande matatu, what do you consider? Ni nini wewe unaangalia unasema, okay, nitapanda hii matatu ama sitapanda hii?
Well, kitu yenye tuna consider maybe ni the seats vile zinakaa, ama kama ziko na safety belt, though nowadays hata safety belt zenyewe zimetoka.
Kwanza mi consider space. Mi love space. Sitaki kuingia ile matatu unakaa hivi umejifinya. Hiyo namba moja. Namba mbili, mi huangalia security. Mi sipandangi Nissan, hata nimepanda hii kwa bahati. Because I always consider what I'm working with at any particular time very expensive. Like now I'm having a very expensive phone.
How do you say Omera what is?
The industry is getting worse in terms of safety ama iko sawa?
No, for now, what I think, like now, kumetoka stories za sacco, nini, nini, nini. At least right now, ni hard sana uspot nganya. Like, ilikuwa used to be, it's pimped up, nini, kila kitu. Like now it's very hard. Because zote zinafanana and nasikia zimetolewa screens. Nini, at least right now hakuna story mob. This thing I don't understand about makanga. Okay, asubuhi nasikia ni 50, 50, 50, 50 mpaka jioni, lakini wacha tu agongwa na drop moja tu ya mvua. Kamoja. So, mpaka unashindwa la.
Na that's the next question. Kwa nini prices zinashindanga zime skyrocket mara kama venye umesema kukinyesha 70 bob? So
Si kunyesha peke yake, hata jua ikiwa kali sana naongeza nani.
Alafu there's
nyinyi makanga, why does that happen?
Because how you're looking ukitaka kuja 70 sijui so nini nini. Okay, then I think wanaangalia.
Venye unakaa.
Me I think ni venye tu hao makanga kwa ignorant tu. Sababu unaweza pata tu wanasikia tu mafuta imeongeza tu na bob tu, ka bob tu. Utasikia msee anasema ati 80 bob. Lakini saa zile mafuta imeenda down, wana stick tu na hiyo 70. Sijui nini, but I think wanaangalia pia hood. Hood ya msee. Sababu ukienda Huruma, ukienda Kibich utasikia 20 bob, 10 bob, 20 bob. Hawa hawana ile rise. Lakini wakisikia Doni, wasikia unatoka Lavi, wanaona yaani hata unaweza ishi kwa matope lakini wasikie tu West. Basi.
Sasa unajua nini, you can't also blame the government only. Wewe ukiingianga kwa matatu, madam, unafunganga seat belt, unaangalianga imejaa, unaona sitaingia.
Okay, honestly, it depends on my timing. Kama I'm rushing home, I won't mind. Taingia mat mi nikae masaa. Whether nimeweka seat belt ama not. But if I see a karau somewhere, I will do what? Nita belt up.
Kwa hivyo it's both on our side. Sisi pia tulikuwa, yeah.
It's both on our sides. We messed up. The matatu industry did that, and that police walicollude now.
Alright.
Yeah.
Tutaendelea na hii mada shortly. For now, let us watch a small insert tumeprepare iko na maelezo zaidi.
The matatu industry has grown from where it was earlier on, and it had not been regulated, to a moment where we've seen regulations come in. We resisted them, but we saw the good side of it. Every person doing this business should be made to be in a group, a group that is organized, examples being societies and companies. This would translate itself to a win-win situation to both commuters and those people who have invested. But with the present transformation, we will see the societies employing drivers and in taking care of their welfare. But earlier on, it was a contract that you have this vehicle, get me this kind of money. By the end of the day, what you make more is yours. So a driver would not mind stretching even to 14, 15 hours in a day. Of course, we've got to observe the working hours of a human being. You can't exploit employees and expect to succeed. We should be able to put our heads and hands together so that we can have a public transport system that do work and provide professional services that is reliable, affordable, and is sustainable. Kenyans also should be tolerant because we have come from a culture that has been existing for very, very many years, and the change might not happen within a day. It might take us some time.
No, wao wana We are complaining about us conductors, sijui conductor amekata. But look at the working conditions of this conductor. Unaambia mtu vizuri, huko ni 30 30. Mtu anaketi anapatia 10 bob, akwambia sina. Sina juu. Kidogo ndo polisi wamekuharass, yeah?
Na pia the long hours you work, because najua you work kama wewe hivi.
Yeah.
You work from
Mimi naamka 3 asubuhi, nabebesha hii matatu na nalala saa 8. Eh? Sina lunch break, sina.
So pia do you think maybe working conditions za the matatu operators na contribute to how they act?
Depending on whose matatu you're working for, I believe if you look for this big organization, I believe those guys have maybe 9, they go to sleep around 9, 10. So apparently they don't work very late. For a Kawa Nissan of some sort, what they do is anapeana skodi. Yeah? Anafanya job, yeye anafanya job mpaka saa fulani, hata akienda shughuli zake anapeana squad best yake, anampea uniform, anaenda skodi. Mara akishikwa sasa, ile pesa ya juu unajua wanachukuliaga ni ile maybe ameoverlap, alishikwa asubuhi, anataka kucover pesa ya mdosi, stuff like that.
Wana phase out 14 seater matatus very soon. Zinakuwa phased out, hatutakuwa nazo tena. What do you think about that?
Kitu tunashindwa ni ile kama vile sasa, kama hizi matatu ndogo, kaa uko na rush, unajua inakukimbisha haraka haraka, lakini hizo kubwa kitambo ijae, kitambo iende pole pole.
The best thing hii gava itafanya ni kuphase out hizi matatu. That will be the best thing for this industry. Because one, tunaenda kupunguza magari kwa barabara. Hizi magari zimejaa barabara all over. Ukiangalia venye zinaenda hapa jioni, you'll be shocked. Jana nilikuwa naangalia venye zinaenda najiuliza, hii Nairobi hii. Unaona tu mzee wa kwa mbele nyingine. Mwenzake ndio huyo mbele yake. Sasa una wanafungana wa Uganda, which kind of thing is this? But you see, ukiwa na hizi magari kubwa kubwa ni ngumu wafanye vitu kama hizo.
I think the level of illiteracy is also there. Because you see these guys, most of the time they work with desperations. Unaona mtu anashinda tu ni veve tu anakula, akikunywa tu vitu zingine wanakuanga tu ameweka kwa poke. I don't know what they usually drink.
Do you like put them in a box, unasema makanga wote wako hivyo, and thus your attitude towards them inakuwa based on the fact that you think huyu anachana?
Because it's not true. Wengine wamesoma.
Kwa sababu kuna makanga wengine wako poa,
But then some of them are university
Yeah.
wamesoma, wako university.
people. Yeah.
Yeah, but most of the time, I think on the mats, they usually tend to come here because of desperation.
Don't think we can entirely blame conductors. Na natutorea JB hapa. JB, sio venye welcome vizuri. Okay, here's the thing. Saa zingine unaingia unaingia.
Hata sijawalipisha nani free. Tunasema tu kazi yetu ni veve, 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 veve.
Sawa, ngoja, ngoja.
Na hata tujaanza kuchana.
We, niko na point important, ngoja. Sikia eh? Unapata wewe kama a commuter, unaingia, mimi nimeshaingia kwa mat, nasikia venye mtu anaongelesha conductor, niko zile hata kama ni mimi konda, naweza ongea vibaya.
But then sometimes we are rude.
Yeah?
We are very rude to these people. Just because we think that these people are low life or something, we tend to treat them in a funny way. Unaongelesha mtu kimadharau zile za si kukwambia kuwe makanga. Unaona? We should not look down upon them.
Mi ninge like at least makanga wako na ile courtesy, respect, wako na ile wanajua customer care. Mi naweza sema in general wako na ile customer care. Kama wanaweza pelekwa chuo hivi ama wapelekwe kwa industry, mtu ajitolelee, aweke skuli, wafundishwe this and this and this and this. Kuna na ingekuwa poa sana.
Ukiona Mombasa, they are very good guys, conductors.
But then they invite you nicely.
Alafu wanakulipisha 15 bob. Sasa mama mwingine ameingia amelipa 10 bob.
15 bob.
Uongo, wanaangalia msee wakisikia Kiswahili yako
15.
Si tulikuwa huko juzi na
like
Ngoja, so unajua kutoka pale Chuda kabla uende cross
tuliona feri.
lakini wanasikia
kidogo.
Ah, sasa we,
Kiswahili,
15 bob.
wewe una divert attention,
Ngoja, ngoja.
wanasikia
No,
wewe
Kiswahili,
this is a very serious story.
we, JB, JB,
This is a very serious
wakisikia
JB.
story.
Sheng wanakulipisha hata mbao, hawatakulipishia change.
Lakini unajua kwa nini? Sababu mama mwingine ameingia, anajua ni 15 bob, amepeana 10 bob. Ameleta kisirani kisirani, anajua wewe, usijua ilikuwa 15. Akasema dala, wataka dala, shika hata kanunue trouser.
Kama watu wote, kama si venye tuko kwa matatu yako, kama ulituambia ni free na tuombe do, tunasema hatulipi.
Lakini unajua we consider kama yeye ako na mulika mwizi namlipisha mbao, Blackberry namlipisha 200.
Unaona?
It's good to be.
Tunaweza piga line, watu waingie kwa gari bila kelele. Mtu anajua fare, you know it's, if you're going to Donholm it's 50 bob. I mean, we need to have regulated fares.
Okay.
It's just standard. Kila mtu anajua this is a fare.
Warudishiwe uniform, hata kama ni tag watapatiwa, tukiwa at least tuna differentiate between this other au kubeba beba na makanga mwenyewe.
Tumemaliza hii mada ya kwanza, and what wewe umewalk away na nini kama conductor?
Yeah. Mimi first is to just give advice. Waite mwanaume wacha kusupply hii miraa kwa watu wa conductors. Wanasema tunaharibu kazi. Usitupatie miraa kabisa.
Aya, sawa. On a serious note.
And also, I'm now on a serious note, now to advise the passengers. You need to understand the language even as conductors use.
Ukiingia kwa gari mwambie imejaa, uambie kalia kwa choo, hiyo ni the space between two seats.
Okay, sawa sawa. Hiyo lesson tutapeana baadaye. Okay, seriously though, tumesema ya kwamba courtesy both ways. Hiyo itasaidia sana this industry, ya courtesy both ways, na pia hawa watu working conditions zao zifanywe zikuwe better, ya? The matatu operators working conditions zao zikiwa better, then of course there'll be better people watakuserve with courtesy. Sawa sawa.
Yeah.
Bado tuko kwa matatu ambapo tunaendelea kusema kitu.
Sema kitu.
Na kwa sasa let's take it to the streets, JB.
Yeah, mtaani.wimba mtaani.com.
Okay, wacha tusikie watu kwa streets wana nini ya kusema.
Ngoja. Wacha nishughuli uende.
Ah, ah, Simbi.
Cheki inaenda mtaani.
Simbi.
Maoni yangu kuhusu matris ni kwamba muziki inakuwa high, hata ukipata kwamba passengers kama sisi maboys ndio kweli tunapenda ngoma, lakini unapata kwamba hiyo ngoma inapokuwa high, hata mapassengers wengine inabidi kwamba hawezi hata enda hapo kupanda.
Bei ya matatu imeongezeka bwana. Ilikuwa tulikuwa naendea tao mbao, ikifika jioni unasikia 50, na labda mtu kama mimi nafanyia kwa siku shilingi 200 ama 100 kwa siku, na bei siku hizi imeongezeka.
Wanafanya kazi muhimu, lakini kuna shida kidogo tunaona wakati mafuta inapanda, nao wanaongeza immediately mapesa ya bei, na hali na sisi wa abiria hakuna mtu ambaye huwa ametuongezea hiyo pesa saa hiyo, so huwa ni shida mpaka tunaamua sasa kutembea mguu.
The matatu are good because they give us the mode of transport. They really help us.
Hayo ndo maoni ya watu kwa streets, au sio JB? Ulikuwa unasema before?
Yeah. Unaimba mtaani.com alafu mimi nafanya. Anza.
Okay, sawa sawa, we're going for a short break. We'll be right back.
Kwa waze na malalamiko na mwaga jasho, wapi suluhisho? Mwanzo si mwisho.